Kuitwa kwenye kikosi cha kombe la dunia ni ndoto ya kila mchezaji, lakini kusafiri maelfu ya kilomita, kuvaa jezi ya taifa lako na kuishia kuwa mtazamaji mwenye tiketi ya bure, kukaa benchi kwa dakika zote 90 kila mechi, huo ni ushahidi wa maumivu makali zaidi kwenye soka. Kombe la dunia la mwaka 2026 huko Marekani, Mexico na Canada limetupa burudani ya kukata na shoka, mabao ya ajabu na mafanikio ya kihistoria. Hata hivyo, nyuma ya shangwe za mashabiki na nderemo za waliotoa ubingwa, kuna upande wa pili wa sarafu unaouma sana, upande wa majina makubwa yaliyosafiri na vikosi vyao, lakini yakatokomea kwenye kiza cha benchi bila kugusa mpira hata kwa sekunde moja. Mchezaji wa kwanza ni N'Golo Kante. Hakuweza kurudisha enzi zake za nyuma kwenye kombe la dunia la mwaka 2026. Kiungo huyo wa zamani wa Chelsea na Leicester huenda sasa ana umri wa miaka 35, lakini bila shaka bado alikuwa na uwezo wa kufanya kazi nzuri uwanjani, na kitendo cha kutoingia kabisa uwanjani kinahisiwa kama kuto kumtendea haki na kocha Didier Deschamps. Kante ambaye alitoa mchango mkubwa katika safu ya kiungo ya Ufaransa wakati wakitoa ubingwa wa kombe la dunia la mwaka 2018 hakuhusishwa kabisa uwanjani hata kwa dakika moja wakati wa mechi ya kutafuta mshindani wa tatu ambapo walifungwa na Uingereza. Kobbie Mainoo ndiye mchezaji pekee wa safu ya kati na ushambuliaji wa Uingereza ambaye hakuingia uwanjani kwenye kombe la dunia. Mainoo alianza kikosi cha kwanza cha Uingereza katika fainali ya Euro mwaka 2024, lakini miaka miwili baadaye alikuwa mchezaji pekee wa ndani wa Uingereza ambaye hakupata dakika zozote za kucheza baada ya ugonjwa kumweka nje kwenye mechi ya kusaka mshindi wa tatu. Victor Munoz, majeraha yalimfanya kutopata dakika za kucheza akiwa na Hispania. Mchezaji huyo mpya wa Liverpool alikuwa sehemu ya kikosi cha Hispania kilichotoa kombe la dunia, lakini si kama mchezaji aliyeshiriki uwanjani. Mshambuliaji huyo hakuingia kabisa uwanjani baada ya jeraha kumweka nje katika mechi chache za kwanza za mashindano hayo. Mchezaji mwingine ni David Raya. Alishinda tuzo ya glavu ya dhahabu ya ligi kuu ya Uingereza, yani Premier League, lakini ilimbidi aridhike na nafasi ya kipa namba 2 wa Hispania. Huyu pia ni mwanachama mwingine wa kikosi cha Hispania kilichotoa kombe la dunia, lakini tena bila dakika zozote za kucheza. Kipengele cha makipa cha Hispania kilikuwa kwenye hali nzuri sana mpaka Luis de la Fuente aliweza kumwacha mshindi huyo wa glavu ya dhahabu ya Premier League kwenye benchi mashindano yote, huku Unai Simon akiruhusu bao moja pekee katika kombe lote la dunia. James Trafford hakupewa fursa ya kuongeza idadi ya mechi zake mbili alizocheza Uingereza kwenye kombe la dunia. Dean Henderson alichaguliwa kulinda mlango kwenye mechi ya kusaka mshindi wa tatu badala ya kipa namba 1 Jordan Pickford, lakini hakukuwa na bahati kama ilivyo kwa James Trafford wa Manchester City. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 23 ilimbidi aridhike na nafasi ambayo ameizoea akiwa na Manchester City ya kukaa kwenye benchi na hakupewa dakika zozote na kocha Thomas Tuchel. Mchezaji mwingine ni Bremer. Bremer hakupewa nafasi ya kuichezea Brazil kwenye kombe la dunia. Beki huyo wakati wa Juventus tangu mwanzo alikuwa na nafasi ndogo ya kupata dakika za kutosha, huku Gabriel Magalhães wakiwa ndio safu ya ulinzi iliyoanza kwa uwazi. Hata hivyo, anaungana na orodha hii isiyovutia baada ya kutocheza hata dakika moja kwenye kombe la dunia. Mchezaji mwingine ni Ronald Araujo. Majeraha yalimgharimu sana Ronald pamoja na Uruguay. Pengine ni halali kidogo kuwa kwenye orodha hii kwani alipata jeraha kabla tu ya mashindano kuanza, ambalo lilimweka nje ya mechi zao mbili za kwanza dhidi ya Saudi Arabia na Cape Verde. Lakini Ronald kutocheza dakika zozote kwa Uruguay labda kulikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na kutolewa kwao kwa aibu katika hatua ya makundi. Mchezaji mwingine ni Alejandro Grimaldo. Ilimbidi amtazame Marc Cucurella aking'ara kwenye nafasi ya beki wa kushoto katika kombe la dunia. Alikuwa na majira mazuri sana akishinda kombe la dunia akiwa na Hispania na kukamilisha usajili wa kujiunga na Atletico Madrid akitokea Bayer Leverkusen. Lakini kule Marekani, Mexico na Canada alikuwa mtazamaji tu, huku akimshuhudia mpinzani wake mpya wa ngazi ya club Marc Cucurella aking'ara kwenye nafasi ya beki wa kushoto. Mchezaji mwingine ni Gonçalo Inacio. Hakuingia kabisa uwanjani kuichezea Ureno.
Ureno ina safu thabiti ya ulinzi ambapo Ruben Dias na Renato Veiga walikuwa na ushirikiano mzuri sana, lakini bado Cancelo alitarajia kuingia uwanjani wakati fulani, na hivyo naye ni miongoni mwa wachezaji mwingine ambao hawakupata nafasi ya kucheza hata dakika moja. Na mchezaji mwingine ni Mats Wieffer. Hakuweza kutumia fursa ya jeraha la Jurrien Timber ili kucheza kwenye kombe la dunia. Kutokana na Jurrien Timber kuwa majeruhi wakati wa kombe la dunia, kuna uhakika Mats Wieffer alifikiri angepata nafasi ya kucheza dakika chache kwenye kombe hili la dunia. Hata hivyo, hakuweza kuingia uwanjani kabisa, huku Denzel Dumfries akicheza kila dakika kwenye nafasi ya beki wa kulia wa Uholanzi katika mashindano haya. Hii ni AyoTV Sports, mimi ni Gladness Joseph.